Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyasema hayo Ikulu Zanzibar alipozungumza na wawekezaji kutoka Uingereza wakiongozwa na Agnes Gitau wa taasisi ya Eastern African Association. Amesema Zanzibar imejikita zaidi kwenye ajenda ya uchumi wa buluu ambako kuna fursa nyingi kwa wawekezaji ikiwemo uvuvi na kilimo cha mwani. Hivyo amewashauri wawekezaji hao kuangalia uwezekano wa kuwekeza katika eneo hilo ili kutoa mchango utakaoinua wavuvi.
Work with all the investors that you can bring to Zanzibar. And the areas that you have spoken about are the ones that we are now prioritizing. Sustainable investment, particularly when it comes to environmental issues like the ones you've spoken about, mangrove and carbon credit. Yes, we are interested in that, and we will definitely support investment around that area, because we do realize that with our policy of blue economy, it's about utilizing ocean resources, but in a sustainable way.
Aidha, Dr. Mwinyi ameutaka ugeni huo kuwa mabalozi wazuri kwa kuieleza dunia uzuri na fursa za uwekezaji zilizopo Zanzibar.
Please talk to those who can do fish processing, aquaculture. Those are the areas that we need, and we have prioritized that. Under the blue economy policy, fisheries comes next to tourism, because tourism is the main contributor of our GDP at the moment, but we have not exploited fisheries as we should. So that is one area we very much like to work with you.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Eastern African Association Agnes Gitau amesema lengo la ujio wao Tanzania ni kuangalia uwezekano wa kuzitumia fursa zilizomo kwa kufanya uwekezaji mkubwa wa biashara pamoja na kuzungumza na baadhi ya wawekezaji wa sekta binafsi pamoja na kubadilishana uzoefu.
And our role, Your Excellency, is really to encourage investment, sustainable investment, but more importantly, challenge the common narrative about the risks of investing in the region. This mission was going to be led by my chairman, Lord Valentine, who sends his greetings, but unfortunately he had to return back to London. And when we started the conversation, we had a call with, we had a meeting with Her Excellency Dr. Asha Migiro, the High Commissioner to Tanzania, and who insisted that after you go to mainland, you must go to Zanzibar, because Zanzibar is also a competitive destination for investment. So I'm delighted to bring this delegation to the country, who will share their prospective business opportunities and what they're looking to do in Zanzibar.
Kwa upande wake, meneja wa mfuko wa rasilimali endelevu ARC kutoka Uingereza, Amanda Van Dyke, ameahidi kushirikiana na asasi mbalimbali za kiraia zilizopo Zanzibar kwenye maeneo ya uchumi kwa manufaa ya pande zote mbili. Naye mnyambuzi kutoka taasisi ya Arch tawi la Nairobi, Kenya, Patrick Omwange ameelezea azma ya taasisi yake kuimarisha uwekezaji katika sekta ya kilimo kwenye maeneo tofauti, ikiwa ni pamoja na swala la usalama na upotevu wa chakula kwa mataifa ya Afrika Mashariki.
And overall, we are trying to ensure that there is food security and pharmaceutical security in East Africa. Our fund has raised $100 million, and it's investing in Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, and most importantly, Tanzania, as well as Zanzibar, which is the reason we are here today. So, Your Excellency, we are targeting to develop a facility similar to what we have developed in Nairobi, where we've developed a 15,000 pallet position facility.
Nikiripoti, mimi ni Masudi Juma wa ZBC.